Yes, bana, mashabiki wengi wa kikosi cha mnyama Simba Lunyas hawajaridhishwa na performance ya kikosi cha Simba, lakini pia performance za wachezaji mmoja mmoja, na kwa mujibu wa ripoti ambazo nimezinyaka kuelekea msimu unaokuja 2024 2025, kuna ripoti ya kwamba ndani ya kikosi cha Simba wataondoka nyota kibao, nyota wengi kweli kweli wataondoka ndani ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Achilia taarifa ya John Raphael Bocco kuaga na Saido Ntibazonkiza, lakini kuna nyota kadhaa pia ambao wataaga ndani ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Asante sana kwa kuichagua VOT Media, asante kwa kuwa na sisi. Mimi ripoti kamili kuhusiana na nyota hawa ambao wataondoka ndani ya kikosi cha Simba na kusegezea hivi punde, lakini kikubwa zaidi kumbuka kwamba kama unataka vitu vyote vizuri kwa ajili ya chumba na sebule yako, basi fika kwa Mama Sabrina Fashion, wako mtaa wa Kaluta, jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara ndiko ambako wanapatikana. Utapata mashuka, maduvet, mazulia, mapazia yanapatikana pale kwa uzuri kabisa, na kila kitu kinakwenda vizuri. Fanya hivyo upendezeshe chumba na sebule yako kupitia kwa Mama Sabrina Fashion. Sasa ripoti ambazo nimezipata ni kuhusiana na kikosi cha Simba kutoka ndani ya klabu ya Simba. Mabosi wa Simba wameweka wazi kwamba wachezaji wengi kipindi hichi ambapo ligi imemalizika kuelekea msimu ujao wataruhusiwa kuondoka ndani ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas, na miongoni mwa wachezaji ambao wataruhusiwa kuondoka kwenye kikosi cha Simba ni nyota Saidi Ntibazonkiza ambaye yeye nimekujuza kwamba posti yake ya mwisho Saido, kwa maana Ntibazonkiza aliposti kabisa akiwatakia kila laheri wana Simba. Ntibazonkiza anatakia kila laheri wana Simba akionyesha kuwashukuru na kusema bye bye. Na ukifuatilia mara baada ya ule mchezo wa mwisho kumalizika dhidi ya JKT Tanzania akifunga goli kwa mkwaju wa penalti, Saido Ntibazonkiza alimshukuru Mungu akisema kwamba mipango ya Mungu haina makosa, akamalizia na thank you pamoja na emoji ya kuashiria kwamba anaondoka ndani ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza ni miongoni mwa nyota ambao wataondoka mara baada ya ligi kumalizika hapa, na ataungana pia na nyota wengine kadhaa ambao inatajwa wataondoka ndani ya kikosi cha Simba. Pamoja na Saido Ntibazonkiza, nyota mwingine ambaye anatarajiwa kuondoka ni Enoch Inonga Baka ambaye toka Juma Mgunda ichukue timu hajawa sehemu ya kikosi, hajapata nafasi ya kucheza ile ambavyo inatakikana. Kwa hiyo inatajwa kwamba Enoch Inonga Baka pia ataachana na kikosi cha mnyama Simba Lunyas na kuondoka pale ambapo msimu mpya utakapokwenda kuanza, basi atakuwa sehemu ya kikosi. Lakini mbali na Ntibazonkiza na Enoch Inonga Baka, pia kuna uwezekano akaondoka pia Pa Omar Jobe, mshambuliaji ambaye hajawakosha vilivyo mashabiki wa kikosi cha Simba. Lakini pia Luis Miquissone naye pia anatajwa ataondoka na kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Saido Ntibazonkiza, Luis Miquissone pia naye atakuwa sehemu ya wale ambao wataondoka ikiwa na wachezaji wa kimataifa. Fred Michael pia anatajwa huenda naye akaondoka pale ambapo dirisha litakapokwenda kufunguliwa kuelekea msimu mpya. Bakar Sar pia anatajwa kuondoka na kikosi cha Simba, pamoja na golikipa nyanda kabisa Aishi Salum Manula ambaye pia kuna uwezekano akaondoka ndani ya kikosi cha Simba. Mpango wa Simba na viongozi wa Simba ni kuhakikisha kwamba wanatengeneza mpango wa kuitengeneza Simba mpya, Simba shindani kuelekea msimu unaokuja, kwa mujibu wa ripoti za ndani kutoka ndani ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Na ripoti zinasema kwamba Barbara Gonzalez amethibitisha kwamba yupo tayari kurejea tena kwenye kikosi cha Simba, lakini itategemeana hasa na Mo Dewji kama ataamua yeye arejee, basi Barbara Gonzalez yuko tayari kurejea ndani ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Nyota kibao Saido Ntibazonkiza, Luis Miquissone, Pa Omar Jobe, lakini pia Fred Michael, Sar Babakar, lakini pia kuna Baka Inonga Enoch, lakini Aishi Salum Manula anatajwa wataondoka pale ambapo dirisha la usajili litafunguliwa. Comment yako ni ipi kuhusiana na hili? Weka chini hapo ili tuweze kwenda vizuri kabisa na mambo yaendelee kunoga, mambo yanoge kweli kweli. Lakini kumbuka kwamba kama unataka saa fulani hivi, unyama ni mwingi, vidonda wanasema watoto wa mjini, vinapatikana Happy Madini Mwanza. Wako Mwanza Hoteli pale na wanatoa huduma zote hizo kali kabisa kama ambavyo unatazama hapo. Huduma ni nyingi sana za viwango vya juu kabisa kutoka Happy Madini Mwanza. Karibu sana ujipatie vitu adimu na vitu classic kama saa za kiume, saa za kike, pochi classic kabisa, Viatu vya kike, kuna cheni kali kabisa, bracelet zinapatikana, mawigi ya kisasa, smartwatch kali kabisa na huduma nyingine kadha wakadhalika. Naitwa Nova Mstaarabu Jacob Mlaya, asante kwa kuwa na sisi, endelea kuenjoy kufuatilia VOT Media. Ciao.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe. Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.